Kwa serikali na mwenyekiti wa taasisi ya bodi ya shule ya kiufundi ya Machakos Bernard Muia akitaka serikali kuweka mikakati itakayowezesha wanafunzi katika vyuo vya kibinafsi kunufaika na mkopo unaotolewa wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB sawia na wenzao katika vyuo vya umma. Salilimu na taarifa hiyo.
Akizungumza wakati wa hafla ya kuadhimisha sherehe ya 10 ya mahafla katika taasisi ya kiufundi ya Machakos, mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya shule ya kiufundi ya Machakos Bernard Muia amependekeza kuwa wanafunzi kutoka taasisi za kibinafsi wanapaswa kunufaika kutoka kwa hazina ya HELB. Muia aliongeza kuwa ipo haja ya ushirikiano mwema kati ya serikali na wadau katika taasisi za kibinafsi ili kuboresha elimu hapa nchini. Mwenyekiti huyo aliwahimiza wabunge kushirikiana na serikali ili waweze kukuza na kuimarisha uhusiano baina yao ili kuharakisha ukuaji wa maendeleo na kuwezesha kila mwanafunzi kupata mkopo wa HELB kwa kuwa wote ni raia wa Kenya. Aidha, aliongeza kuwa hatua hiyo itasaidia pakubwa taasisi ambazo zinachipuka. Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi hiyo Benjamin Mutia aliongeza kuwa taasisi za elimu ya juu ziliathirika pakubwa kutokana na janga la COVID-19, huku akisema kuwa serikali inapaswa kujitahidi kurejesha hali ya kawaida ya elimu hapa nchini. Zaidi ya wanafunzi 400 walifuzu na vyeti pamoja na shahada kutoka fani mbalimbali zinazofunzwa katika taasisi hiyo. Itakumbukwa kwamba mnamo mwezi Machi mwaka huu, mkuu wa HELB Charles Ringera alitangaza kwamba bodi hiyo kwa sasa haina fedha za kuwapa mikopo wanafunzi. Ringera alisema wanahitaji shilingi bilioni 15.5 kutolewa kwa wanafunzi wapatao 500,000 katika vyuo vikuu na vyuo vya TVET, lakini hadi sasa hawajapata ufadhili. Ringera ambaye kwa wakati huo alisema bajeti inayotarajiwa kutoka hazina ya HELB pia imepunguzwa na zaidi ya shilingi bilioni 2. Salilimo, Look Up TV, Nairobi.